Yes, Akilimali Makame, kwema?
Oi, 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 fresh.
Pole kwanza na safari ya Rwanda, najua umbali ulikuwa mrefu sana.
Asante. Lakini kwa sababu tulikuwa na mabasi hatujachoka sana.
Na ushindi ulikuwa
Mabasi yalikuwa bora, lakini pia na ushindi tulishinda. Uchovu ni mkubwa, hata wachezaji umeona leo wanacheza kama kuna kitu ambacho kipo kichwani. Unajua unaweza ukachukulia ligi kama kitu cha ziada, kama kuna kitu kigumu zaidi mbele. Lakini sisi wameweza kumaintain hii hapa hii nani kwenye vichwa vyao wameweza kurekebisha mawazo, tumeshinda game. Kikubwa ni ushindi. Unajua kwenye hizi game za ligi, ligi ni ndefu sana, haiwezekani kila game utakuwa unashinda goli 5. Kikubwa ni pointi 3, na sisi tuko tunachukia mashabiki wa Yanga kila game kushinda goli 5 kwa sababu wapinzani walikuwa waumii. Yaani hili moja ndo watu wanaumia, limeingia kisawasawa hili. Yaani kama kuna mtu alikuwa anatungojea tusuluhu afu unapata goli dakika ya 90, unafikia na hali gani sasa hivi? Kuna wengine wameweza basi endelea.
sawa. Baada ya ushindi wa leo mnaendelea kukaa kileleni. Ni ushindi ambao pengine wengi hawakuutegemea. Kiuchambuzi, siku hizi mnachambua wenyewe, hamtaki tena kusikiza uchambuzi.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini ugumu wa mchezo ulisababishwa na Cedric Kaze kuifahamu sana Yanga.
Sio Cedric Kaze peke yake. Niliongea mchana kwamba Yanga tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana, pengine kuliko michezo yote. Nilizungumza. Cha kwanza ni Cedric Kaze, anaijua Yanga mwanzo mpaka mwisho, mbinu, plani, maandalizi ya game, kama mnaandaa game mnafanya nini, viongozi wanafanya nini, yaani unajua kila kitu, kwa sababu hana hata mwaka mmoja kutoka ondoke Yanga. Lakini mtu mwingine kuna Shadrack Nsajigwa Fuso, amecheza kwa muda mrefu sana Yanga, alikuwepo kwenye benchi la Namungo, anaijua vizuri Yanga, maandalizi yao, tabia ya timu, kama ikienda kushindana inafanyaje, wanatujua nje na ndani ya uwanja. Mtu mwingine kuna Deogratias Munishi Dida, anaijua Yanga, mbinu, viongozi wanafanyaje, ushindi unapatikanaje, ili mshinde mfanyaje. Kwa hiyo ni watu ambao ilikuwa inatosha kusema kwamba wanatufahamu. Lakini nilisema hata mchana kwamba kutufahamu kwa hawa watu haitazuia sisi kushinda game. Tumeshinda game. Issue ni kushinda. Naamini Yanga tutakuwa na mchezo mgumu zaidi ya huu ambao tumecheza hii leo kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi.
Mchezo wa Namungo pekee.
Ya, huu ndo mchezo ambao ulikuwa mgumu kwetu kwa sababu Namungo walijiandaa kwa ajili ya sisi na Namungo waliweza kutusoma vyema kabisa mpaka wameweza kutu challenge mpaka dakika ya mwisho kabisa ndio tunakwenda kupata goli la utamu kabisa, goli la uchungu kama mtu atupendi sisi, wameumia kweli kweli wapinzani wetu.
Baadhi ya comment za wadau tulivyotoka nje ya uwanja hapa, wanaamini muda mrefu ambao Yanga imekuwa ikipata matokeo mazuri, kuanza kwa Mudathir Yahya kunachangia Yanga kuwa wanafanya pressing nzuri ambayo watu wanaamini leo walikuwa hawaioni kuanzia kipindi cha kwanza. Ilikuwaje kwa upande wako?
Of course inawezekana kuna ukweli, lakini mwalimu anataka kutengeneza timu ambayo sio tegemezi.
Si tuko hapa
Unajua sawa wanashinda 5 akianza Mudathir, siku anakuja kukosekana Mudathir, unachezaje? Kwa hiyo hivi vitu mwalimu anajaribu kuvi change, umeona ili mradi timu isimame kama anavyotaka yeye.
Wewe leo ndo unajifanya leo ndo niliona Selemani ukoje wewe? Mwache bwana Selemani.
Ndio maana anaanzisha baadhi ya wachezaji, wachezaji wengine wanakosekana, wachezaji wengine wanakuwepo, wachezaji wengine wanakosekana, kwa sababu tuna michuano mingi sana.
Fresh.
Ligi ina michezo 15 raundi ya kwanza kama sikosei, si ndio?
Kama kawaida mchezo umetamatika na Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo. Kama ambavyo kila siku nakwambia, utamu upo nje ya uwanja.
Lakini tuna michuano mingine ya klabu bingwa barani Afrika, tuna michuano ya FA huko mbele.
Kabla ya mechi wametamba sana, Yanga ni mwendo wa tano tano. Mechi imemalizika, wanasema kwamba bwana wamewapunguzia adhabu Namungo kwa sababu ya msiba.
Kwa hiyo kikosi lazima kiwe kipana kiukweli. Sio upana kikosi kwamba una wachezaji wengi, lazima uwe na mabadiliko ya kikosi ambayo ni ya uhakika, sio ya kubahatisha.
Nipo na Baba Jeba hapa, nataka nipate maoni yake na anasemaje bwana. Vipi?
Ndio maana unaweza kuona baada ya game kuwa
Nzuri.
Niko vizuri.
ngumu sana, mwalimu akaamua kufanya substitution ambazo
Pole kwa mchezo ama hongera pia kwa matokeo.
Asante, nashukuru sana.
zimeleta matunda.
Mchezo kama ulivyoonekana ulikuwa na ushindani mkubwa sana.
Amemuingiza Mudathir Yahya Bas, amemuingiza Moloko. Alivyoingia Moloko umeona timu ilivyokuwa inashambulia kwa kasi.
Hatukutegemea kukutana na ushindani kama ule, kwa sababu sisi tunajitambua kuwa ni ndio tunaofundisha mpira Tanzania.
Lakini pia amemuingiza mtu kama
Sasa tumekutana na ushindani, lakini ushindani ule sisi tujua mwisho wa siku tu mtoto halali na hela.
nani sikumbuki sijui nani, maana game ilikuwa ngumu. Mabadiliko aliyofanya yameleta chachu.
Mtoto ukiwa anakusumbua huko nyumbani, mwanao umekaa nayo sitting katika kochi fulani moja katika makochi yako sitting room pale, mtoto akusumbua anataka hela, muulize mwanangu unataka shilingi ngapi?
Tumepata ushindi ambao tulikosa kipindi cha kwanza, cha pili tumesawazisha, tumeweza kupata bao zuri kabisa, bao ambalo tunaamini hili bao ni tamu sana kwa wananchi, lakini hili bao ni chungu mno kwa watu ambao ni wapinzani wetu ambao walikuwa wanategemea leo Yanga tuteleze.
Nipe shilingi 1000, japo kwa 1000 ni ndogo, lakini pia angalia upande wa pili, 1000 pia ni nyingi kwa waliokuwa hawana.
Limekuwa ni bao moja chungu kweli kweli. Wakati mwingine mabao kama haya ndio yanatakiwa kwenye ligi, kwa sababu tukishinda 5 watu wanaamini maumivu yanakuwa yanakosekana, wanakuwa wanachukulia poa, lakini kikiingia chuma kama
Sawa. Sasa basi ukiwa unataka 1000 au zaidi ya hiyo, wewe mwanangu nisubiri, nenda nje kafunge mlango tu ta.
Shafunga mlango.
Hiki kimoja, mtu akisikia maumivu na uchungu, wananchi sisi ndo tunafurahi.
Njoo ambie bwana mwanangu nakupenda 1000 utaka unalamba na vidole cha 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 mpe
Jana tumefurahi kweli kweli.
Huwa inakuwaje kwenye mechi ambayo pengine wengi
10,000.
Hivi hebu kwanza niambie mechi ilivyokuwa ina
wanatarajia matokeo makubwa, inaelekea mpaka dakika 90 unaona 0-0, dakika za mwishoni ndio mnapata bao la kwanza?
Nataka mfano wangu ili wapate picha katika mfano.
malizie.
Kimba 10,000 bana.
Unajua hii ni ligi. Mimi niliwahi kusema, hata leo nimesema kwamba hii ligi ina michezo mingi.
Usishangae baadaye ukakuta kaa nayo kwenye kochi namna hii. Kwa nini? Kila kiangalia mlango nje kaitumia na kosa.
Kuna michezo tutashinda goli 7, 8.
Kila kaenda huko aenda kwa kwenye kochi usingizi shu unakuta kaishika.
Kuna michezo tutashinda goli 1.
Wewe chukua ile hela kaweke kwenye pochi yako.
Kuna michezo ambayo tunaweza tukasuluhu hata kufungwa pia, kwa sababu mpira uko hivi, wewe una timu nzuri.
Kuliko kugombana nayo hela size ya nini mwanangu ni isingetamana nzuri. Kwa hiyo huo ndio mfano wake wa kwamba mtoto ale na hela na Yanga Afrika ilitambua kwamba mwisho wa siku tutapata goli tatu.
Ndio maana kuna makocha. Makocha wana mbinu. Wakina Musonda peke yake hawezi kupata ushindi. Wakina Musonda peke yake bila kocha hawezi kucheza.
Baada ya wingo magoli ni kweli tunajinasibu na ni kweli tutaendelea kujinasibu kwamba sisi wa tano tano, sisi tutaama tutoka kwenye tano kumi kumi ndo sisi, yani mradi kulingana na matokeo tunayopata yanatupa jeuri au yanatupa nguvu ya kusema hivi.
Leo kulikuwa kuna Kazelona alikuwa upande wa Namungo, lakini kuna Gamondi. Gamondi alikuwepo Yanga. Kwa hiyo zile mbinu za walimu ndo zilikuwa zinashindana uwanjani. Kaze tunamjua kwenye defense yuko vizuri sana.
Vipi mechi ilivyokuwa inaendelea, imefika dakika ya 70, 80, 85, 86 bila goli.
Hata alipokuwa Yanga akiachiwa timu, ushindi wetu ulikuwa ni goli moja tu. Moja anarudi nyuma. Hiyo moja bila inapatikana, lakini kwa Mbinde nyuma
Hem, niambie ulikuwa na pressure kiasi gani?
Kweli pressure nilikuwa nayo, pressure ya kimchezo, pressure kusema kwa nini Cedric si anatujua.
anaweka watu na ana mbinu za kuzuia sana Cedric Kaze. Mimi nampongeza, ni kocha mzuri Namungo, wasikate tamaa, wasimkatie tamaa kocha Kaze. Ila kwa sisi timu kubwa ndio ilivyo hivi.
Mbona kweli hata kama anatujua sisi mbona tuna tabia kubadilika kwa
Utaisumbua, lakini tunajua wapi tunakupiga.
imekuwaje na hivi tulichokifanya sisi tukaongeza tu juhudi ya kusema tamaa.
Ukitusahau dakika moja tu tunakufunga. Na leo tulitengeneza nafasi nyingi, nafikiri mmeona hatukuweza kupata matokeo.
Kama ikapangiwa leo kutoa sare na sisi ili aonekane amecheza haya, kama ipangiwa tumfunge tutamfunga, ila jitihada ndizo tutoka hapa za kupata goli moja na kumshukuru Mungu pia, maana wao walikuwa wanajiangusha, wachukua wategemea, leo waligeuka kwa Waarabu.
Kwenye mpira si dhambi, si kila mechi unaweza ukashinda kirahisi. Pia tunahitaji mechi kama hizi ili hata sisi mashabiki tujaribu kuheshimu mpira. Kwa sababu kama kila siku unashinda 5, unaweza ukaudharau mpira, siku ukaja kuanguka, ukaja kuona kuna makosa. Lakini kwenye mpira haya mambo yapo. Kwenye mpira kuna siku unaweza ukawa vizuri, kuna siku unaweza
Yaani ile tekniki ya Arabu. Arabu
Namungo alikuwa
ukawa ovyo, kuna siku unaweza ukacheza vibaya, kuna siku utacheza vizuri, kila mtu atakusifia.
leo Namungo kwa Arabu. Ninasema hivi, nazungumza kimchezo na kiutani wa kimichezo, wasichukulie tofauti wakahama kwenye michezo.
Kwa hiyo naisifia timu yangu na wasifia wachezaji, hawakukata tamaa, wamecheza kikubwa, wamecheza kama Arsenal. Hii ndio maana nzima ya timu kubwa.
Mungu kwa sababu gani? Zile mbinu za Waarabu za kujiangusha angusha kulala sana ndio alikuwa nazo.
Hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho. Hata Arsenal tulifunga Manchester City dakika ya mwisho kabisa tulisawazisha goli dakika za nyongeza.
Tulimuona Dida leo naye mpaka anageuka kama vile China.
Tungekata tamaa tusingeweza kusawazisha ile bao.
Sema Dida wewe unageuka kama Mchina, hujaijua Yanga.
Hata Yanga tumepambana mpaka dakika ya mwisho kabisa, ambao tuliamini tunaweza kupata bao kwa sababu sisi ni timu kubwa, na tumepata bao,
Yanga mpaka mwisho kama imepata au imekosa.
Kaze amewaweza hajawaweza?
tumefurahi kweli kweli.
Kwa kweli kwa idadi kubwa ya magoli au kukuza magoli, Kaze leo amejitahidi kutuweza, hajatuweza.
Kuna kuweza na kujitahidi. Amejitahidi kivipi? Wameweza kushikilia chuma dakika ya kwanza.
Sasa kwenye hizi mechi sisi hatumwangalii mtu kwa sababu hatuna sababu ya kumwangalia mtu.
Kwenye ndio maana siwezi kumpa nafasi kwamba ameweza, sababu kama angetufunga leo tungesema kawaida, angefanikiwa kupata sare tungesema kawaida, lakini anafanya fujo fujo zote za kimichezo zile, wachezaji wake nini wana wakati wachezaji wetu, marefari wanafanya wanachokijua, faulo nyingi zinaelekea kwa Yanga.
Sisi tunaangalia sisi tuna mechi zetu, hatujafika hatua ya kumwangalia mtu. Na hizo sio sifa za timu yetu. Kwa hiyo sisi tunaangalia sisi kwanza. Hao wengine ndio tunatakiwa tuangalie sisi. Sisi ni mabingwa watetezi. Tunaanzaje kumwangalia Simba? Tunaanzaje kumwangalia Namungo? Tunaanzaje kumwangalia Azam?
Yani jua mambo yakienda kuharibishwa tu makusudi tu Yanga apotee tu makusudi.
Hao watajuana huko na timu zao. Sisi tunaangalia
Yanga aliyakuwa na uwezo lakini analazimishwa tu aonekane.